Mtita TV, JNR Mtita TV, JNR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Leo ni Julai 13, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti kutoka hapa JNR Mtita TV. Tunaangaza yale magazeti yote ambayo yanaandika habari za michezo, iwe back page, front page, sisi yote tunapita nayo. Sasa leo niko na magazeti kadhaa hapa, lakini pointi ya msingi fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Boys Secondary Schools. Sullivan Provost Boys Secondary Schools ni shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Na KD Car Accessories, msitu wa magari ambao unapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, pia wanatupa udhamini mkubwa sana siku hii ya leo kwenye meza ya magazeti. Baadaye nitakupa habari kamili kuhusiana na wao, na wana kitu kizuri kwa ajili ya kukuambia siku ya leo. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok, Threads na Facebook pia, kote kwa jina moja la JR Mtita TV. Leo niko na gazeti Mwanaspoti kutoka Mwananchi, niko na gazeti Sport Extra, gazeti Nipashe pia linachukua habari siku ya leo. Habari Leo pia lipo kama kawaida, gazeti Majira pia linahusika kwenye meza ya magazeti ya JNR Mtita TV. Bila kupoteza time, bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti leo linasema kwamba Simba washtukia kitu kipya. Simba washtukia kitu, kipa Brazil Inonga Malone watajwa yabeba mtu. Simba washtukia kitu, kipa Brazil Inonga Malone watajwa yabeba mtu. Habari kubwa sana kuhusiana na Lunyasi Simba Sports Club, lakini habari picha pia zikichukua nafasi mpaka sasa, nyota ambao wametambulishwa tayari wametiki ni wanne. Lakini upande wa Young Africans linasema kwamba du Yanga wamempitia, du Yanga wamempitia. Ni kiraka wa ASEC Mimosas aliyekuwa analiwa rada na Simba aandaliwa jezi ya soja ya Bemba Maxi Atua. Ni kiraka wa ASEC aliyekuwa analiwa rada na Simba aandaliwa jezi ya soja ya Bemba Maxi Atua. Habari picha ikimuonyesha hapo beki Gift Fred pia akiwa anafanya mazoezi, tukiona jana pia mtandaoni ikichukua nafasi. Tunaona pia thank you wale idadi ya wachezaji ambao wameachwa na Young Africans wakiwa watano zikitawala leo kwenye gazeti Mwanaspoti. Azam yataka 5 Tunisia. Azam yataka 5 Tunisia. Kwa usajili huu moto utawaka. Kwa usajili huu moto utawaka. Mwanaspoti leo namalizana nalo kwa design hilo, na pia unaweza kupata gazeti Mwanaspoti ili uweze kujipatia habari kiundani zaidi. Kunako Sport Extra uhondo tu Alhamisi ya leo linasema kwamba Gamondi aongeza majembe matatu Yanga. Gamondi aongeza majembe matatu Yanga. Habari picha kubwa ikimuonyesha Jefty Fred, beki wa wakati kutokea Uganda, akisajiliwa Yanga akifanya mazoezi, na ndio ambayo ilikuwa chukua nafasi jana mtandaoni. Tunamwona Abu Twalibu Msheri, tunamuona Kennedy Musonda, Nickson Kibabage pia tunamuona kwenye habari picha. Baada ya kutua Uturuki, Mo ashusha mashine ya kazi Simba. Baada ya kutua Uturuki, Mo ashusha mashine ya kazi Simba. Maloni tulieni nitawafurahisha. Maloni tulieni nitawafurahisha. Kifaa kipya mlangoni Yanga Sports Club. Kifaa kipya mlangoni Yanga Sports Club. Azam FC wanakiwasha Tunisia. Azam FC wanakiwasha Tunisia. Gazeti Sport Extra linasema hivyo siku ya leo, na namalizana nalo leo Julai 13, 2023. Ni uhondo tu Alhamisi ya leo. Gazeti Nipashe linasema kwamba Simba kushtua nchi usajili unaokuja. Simba kushtua nchi usajili unaokuja. Uongozi waweka wazi, wajiandaa kutambulisha wachezaji anayetoka kwenye klabu kubwa Afrika. Wajiandaa kutambulisha mchezaji anayetoka kwenye klabu kubwa Afrika. Tukiona habari picha kubwa ikitawala jana kwenye ishu ya Simba na CRDB Bank ambayo imefanyika pale viwanja vya Leaders Club siku ya jana kuanzia saa 5 kamili za mchana, na tumeona mengi sana yakiongelewa hapo. Tunamuona hapo mwenyekiti wa Simba Sports Club, tukiona pia CEO wa Simba Sports Club Vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikiongelewa siku ile ya jana. Yanga kukipiga na Kaizer Chiefs Wananchi Day. Yanga kukipiga na Kaizer Chiefs Wananchi Day. Yanga wenyewe pia wametangaza hilo. Messi atua Marekani kutambulishwa Jumapili. Messi atua Marekani kutambulishwa Jumapili. Habari kubwa sana ya kimataifa hiyo leo ikichukua nafasi kwenye gazeti Nipashe. Lakini kunako gazeti Habari Leo leo linasema kwamba Julai 13, 2023, Fountain Gate Kitayose zajitetea. Fountain Gate Kitayose zajitetea. Habari kubwa sana hapo, unaweza kukamata gazeti Habari Leo ili uweze kujipatia habari hiyo zaidi ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma. Mario awakimbiza Diamond Harmonize, ukurasa wa 21. Habari ya burudani itakupatia habari kamili. Kwa nini amkimbize Diamond na Harmonize? Mario amewezaje? Kamata gazeti hilo la Habari Leo ujipatie habari ya burudani hiyo hapo. Zungu awapasha wachezaji Simba. Zungu awapasha wachezaji Simba. Tuliona jana kauli ya Mheshimiwa Zungu akisema ukweli kuhusiana na Simba Sports Club, kile ambacho kinaendelea, lakini pia akiwapa pongezi Yanga kwenye hafla ya Simba, akisema Yanga wao wachezaji wao wanajituma mpaka dakika ya mwisho, lakini Simba wachezaji wamekuwa hawajitumi. Habari kamili ikamata kwenye gazeti ya Habari Leo siku hii ya leo ili uweze kujipatia habari kiundani zaidi. Wiki ya wananchi kumenoga, wiki ya wananchi kumenoga, habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Habari Leo leo Julai 13 Alhamis 2023. Gazeti la mwisho leo ni gazeti Majira. Gazeti Majira leo linasemaje? Julai 13, 2023, gazeti huru la kila siku. Upande wa michezo na burudani linasema kwamba Yanga Kaizer Chiefs kwa Mkapa siku ya mwananchi. Yanga Kaizer Chiefs kwa Mkapa siku ya mwananchi. Kikosi kimeanza mazoezi kukipiga Julai 22. Kikosi kimeanza mazoezi kupigwa Julai 22 hapo kwa Mkapa. Itakuwa ni mechi kubwa sana, mechi ya kujipima, mechi ya burudani, mechi ya siku ya Yanga Day, siku ya mwananchi. Try again chuma kijacho bahari itapasuka. Try again chuma kijacho bahari itapasuka. Habari kamili kamata gazeti Majira siku hii ya leo. Leo nimekupitisha kwenye magazeti kadhaa hapo. Tumeanza na gazeti Mwanaspoti, gazeti Sport Extra, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Majira. Magazeti matano tu ambayo yamechukua nafasi kwenye meza ya magazeti siku hii ya leo ya Julai 13, 2023. Mimi naitwa Babu Ali kutoka hapa JNR Mtita TV, na shukran za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Boys Secondary School. Sullivan Provost Boys Secondary School wanapatikana pale Kibaha mkoani Pwani, na wanatangaza nafasi tayari za usahili zimetolewa za kidato cha kwanza kwa ajili ya mwakani. Tayari interviews zimeanza na nafasi za kuhamia katika shule bora ya bweni ya vulana ya Sullivan Provost Boys Secondary School tayari zipo. Unaweza kuhamia kidato cha kwanza, kidato cha pili, cha tatu na cha nne katika shule bora kabisa ya wavulana yenye maadili mazuri, lakini pia yenye walimu wenye ubora ambao wana uzoefu, wanafundisha masomo yote kwa uadilifu mzuri kabisa na wanaweza kufundisha kwa lugha zote. Pia shule hii, kumbuka, inatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye, ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari anapata nafasi ya kuwa na ujuzi ambao wa ziada ili kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake. Wafuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama @SullivanProvostSchools kote, lakini kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua elimu bora kwa ajili ya mwanao. Lakini pia tunapewa udhamini na KD Car Accessories. Hawa ni wakali wa kuuza vifaa bora kabisa vya magari. Hakika huu ni msitu wa accessories au msitu wa vifaa vya magari, ambapo hawa wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Fika pale leo ujipatie muonekano wa gari yako tofauti na gari nyingine. Pale ambapo unainunua kutoka nchi za nje na kushuka pale bandarini, peleka pale ikawe na muonekano tofauti na gari nyingine. Lakini pia ambapo hata unaponunua kwa mtu unaweza kwenda kuibadilisha muonekano wake ikawa na muonekano mzuri tofauti na pale awali. Wanashonea, kudesign na kuuza seat covers za magari. Mbali na hapo, wanauza carpet za magari zinapatikana, Android radio size zote kwa magari zote, magari yote na aina yote zinapatikana pale. Wanauza pia mziki wa magari, air fresh za magari zinapatikana pale. Kila kitu kuhusiana na accessories za magari vinapatikana pale, na ndio maana nikakwambia msitu wa accessories. KD Car Accessories kwenye mitandao ya kijamii ukaone bidhaa bora. Wanapatikana kwa jina moja tu la k.d_car _accessories inakuwa vyema sana kama leo ukiwatafuta hapo ukaweza kujionea bidhaa zao, then ukafika pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, ukiulizia tu KD Car Accessories wanapatikana wapi, utaonyeshwa ofisi yao na kuweza kujipatia vifaa bora, lakini pia hata ushauri pia. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?